Nachotaka kuwaambia kwamba maisha tuliyonayo yanaharibiwa na mifumo kwa 90%. 10% ni wewe mwenyewe unayaharibu kwa kutokutimiza wajibu. Lakini Mungu alishafanya yake, amekuweka kwenye nchi nzuri, anataka upate elimu bora, ukae vizuri, unastahili, unaweza kuendesha gari kama ya kwangu, unaweza kulala pazuri. Hiyo struggle ya kuelekea maisha mazuri haitafanywa na John Heche tu, tuifanye wote. Bora tukutume kuwe kuliomba, tutafute maisha ya duniani hapa hivyo hivyo kama tunavyotafuta maisha kwenda mbinguni, hapo tutafanikiwa. Ndarengera amang'ana gakutemwa kulio mulia komene buya, achana nayo. Tuanzie hapa maisha mazuri hapa hapa. Uralinyumbi chia ugendie gari umeona waso hapa. Mchungaji, huo ndio msimamo wangu. Na hata mimi ni Msabato, nimefurahi juzi nienda kwenye makambi, mchungaji naye wa Sabato wamebadili na wao wanaanza kusema lugha kama hii kwamba maisha mazuri, ingawa vyote vitapita, nyumba na magari yatapita. Ni kweli vitapita, sio tutaondoka duniani hapa, lakini vipitie kwako, vitapita, ni kweli, lakini viende na wewe ndio akachomoko kabla utara uteseke kuku hano na wiki labda Mungu ache kwa sababu wiki uteseke hujawahi kufaidi chochote. Sasa si bora ufaidi kimoja, si ndio? Yaani kweli nilikula maisha, sio? Na ali ya kanyama, na ali nini? Haya mambo ndugu zangu wa Sirari yanawezekana. Yanawezekana. Tujenge hiki chama. Tujenge hiki chama kwa nguvu, tufanye kazi ya siasa kwa nguvu. Viongozi, nendeni mkajaze mapengo yaliyopo. Bora. Mimi nataka niwaambie bila aibu, timizeni wajibu wenu. Nyewe viongozi wa hii wilaya, mna bahati mko na mimi nawasaidia, nasukuma mambo mengi sana. Sehemu zingine huku naenda, watu wanaandaa mambo wenyewe, wanafanya kila kitu wenyewe, na watu wanajituma kweli kweli. Timizeni wajibu mra. Hapo mimi nipo no manyira mibigibigi yasa ikatorante bedi simna ko kora. Obrango kwa hapo. Timizeni wajibu. Nendeni nafasi ambazo hazina watu kwenye kata. Nendeni mkafanye hiyo kazi. Wainjilisti wanafanyaje kazi ya Biblia? Kuna wewe wiki hayo. Mimi ni mwinjilisti, nimekuja kukuuzia kitabu. Fanyeni hiyo kazi ya Chadema hivyo. Waitona abantu ba Chadema tuchire hano. Tuna kitu kinaitwa Free Tundu Lissu na katiba mpya. Tunatuma mchango kwa shilingi 1000. Namba yetu ya simu 0744 44 69 69. Natuchanga. Mbona hii kazi tuliifanya hapo wakati tunatafuta ubunge? Mimi nilikuwa natembea kwenye miji humu. Amkumbuki mama Seronga tulikuwa naye. Nani mwingine tulikuwa naye? Mwenyekiti, Mama Seronga, Fredi, nani? Tuna bantu ba Chadema. Tunataka tuunge mkono. Tumekuja kukuomba tuunge mkono. Si tulishinda ubunge hapo? Basi leo tumemutumu. Bidii. Jitumeni kwenye kazi ya hiki chama. Hiki chama ndio kitabadilisha maisha ya watoto wenu. Haki ya Mungu nawaambia, CCM imekufa, imeisha, ni genge, ni kakundi ka watu ambao wanajivalisha nguo za CCM, watu wa dola, watu wa dola wenye tamaa na kiu ya kuua watu, ya damu, wamejivalisha. CCM inatumika tu wakati wa uchaguzi. Hata bana bako genda mono iganga ni wajinga tu. Hakuna CCM, wanatumika tu. Ni watu wa dola ambao wana, kwa sababu ni convenient kujiita wana CCM. Ikifika wakati wa uchaguzi wanavaa nguo za CCM ionekane kuna chama, lakini CCM hamna chama. Hamna chama. Hata lugha wanazozungumza, Nchimbi anasema hivi, Samia anasema hivi. Wote wana lugha mbili tofauti. Na hata kule kuna mgogoro wa kufa mtu wa kung'ang'ania madaraka. Sio kwamba wanataka madaraka hayo wawasaidie kung'ang'ania ni nani akae kwenye control ya dola, Aibe zaidi ya mwingine. Huyu ameiba amepata majumba Dubai, na mimi nifanye kila ninaloweza niingie na mimi watu wangu na wafaidi. It's our turn to eat. Ndio wanachouana nacho. Tusitumike kama collateral damage. Tutumike kama watu tunaojitambua na ambao tumefocus na tunajua nini tunachotaka kufanya. Sisi uongozi wetu chini ya Mheshimiwa Tundu Lissu na mimi, haki ya Mungu hatuwezi kugeuka kuwa mawe, tunasonga mbele. Sasa tuna matatizo makubwa kwenye hii nchi. Hata juzi nimemsikia kijana mmoja anasema anatoka mkoa wa Mara, sema mambo mengi, akasema mimi si nimemtukana Wasira, akasema wapinzani walikuwa kina Mrema na Lipumba, si nani na nani, wapinzani walikuwa kina Dr. Slaa na Mbowe, sisi sio wapinzani. Akasema sasa hivi hakuna upinzani. Ni kweli, sisi sio wapinzani, sisi ni chama kikuu cha siasa nchi hii, sio chama cha upinzani. Sisi sio chama cha upinzani, ni chama kikuu cha siasa kwenye taifa la Tanzania. Tunaelewana vizuri? Anasema si mimi nimemtukana mzee Wasira. Mimi sijamtukana Wasira, nimesema hivi, mzee Wasira ni baba yetu, anatoka hapa mkoa wa Mara, amechoka, ameenda kwenye kikao kinajadili mambo ya msingi, anasinzia. Sasa anaweza kukuta ajenda imepita kwamba tuue watu wote, yeye amelala. Tunataka mtu ambaye ni active, ambaye hata sinzia kwenye kikao, ajenda ikija atasikia. Sasa hapo nimemtukana nini? Nobrongo na ngambili mzee anasinzia. Timoka murucha rai. Mimi nimesema hivi, yule mzee sasa hivi ni muda wa kukaa na wajukuu. Huyu anarukia hapa babu si nini? Hapo nimetoa matusi gani? Na yule kijana nataka nimwambie, huyo kijana anayesema hakuna upinzani, kuna jambo moja amesahau. Unaposema hakuna upinzani kama uliokuwepo wakati wa Mkapa, au hakuna upinzani kama Mrema au kama Mbowe au kama si Lipumba, jambo moja anasahau ni kwamba wakati huo pia kulikuwa na CCM. Kwa hiyo kulikuwa na vyama vya kisiasa vimeshindana. Sasa hivi hakuna CCM, kuna genge la dola limejivalisha nguo za CCM. Hivi ngoja niwaulize watu wa Sirari, ni CCM gani? CCM ya Mkapa iliyokuwa na wajumbe wa kamati kuu wakina Pius Msekwa, wakina Mwalimu Nyerere. CCM iliyokuwa na wajumbe wa kamati kuu wakina Maki Mwandosya na watu wengine, wangeweza kupitisha mgombea bila kufuata utaratibu wa chama chao? Samia ameenda kwenye mkutano mkuu wa CCM, Mwalimu Nyerere yuko pale, Mwinyi yuko pale, kina Mkapa. Alafu uende kwenye mkutano mkuu unaozungumza mambo ya kuangalia kunini, kuangalia ilani. Mkutano mkuu ulikuwa na mambo mangapi? Manne. Kupitia ilani ya CCM, kumpitisha Wasira, kumpitisha, kuangalia taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Zanzibar na Tanganyika. Alafu mtu anachomoka mle, amepangwa, anasema leo hii amenyanyua mkono. Unasemaje? Amepangwa, yaani mwenyekiti amepanga watu wake, ananyanyua mkono. Leo hii mimi nafikiri tupitishe na mgombea urais tumalize.
Makofi. Mapendekezo sasa tupishe wewe ili tukujadili. Nijadilini, niko hapa hapa kwenye kiti. Yaani unakuwa jaji wa kesi yako mwenyewe. Mwalimu Nyerere ambaye aliuliza yumo huko Malecela, akaambiwa ndio. Narudisha kadi yangu namba 1, wakampitisha Malecela mlango wa nyuma. Mwalimu Nyerere angekaa kwenye kikao cha CCM inayovunja katiba ya nchi yake, inabaka katiba ya chama chao. CCM ipi huyu kijana anazungumza? CCM anayotaka tujibizane nayo kwa hoja ni CCM inayomteka katibu mwenezi wake Humphrey Polepole, ndio anaita CCM hii. CCM ipi? CCM ambayo inasimamia genge la majambazi imeumiza watu. Ametekwa hapo Sinda Getema, mgombea udiwani wao, ulishasikia hata wanasema amepitishwa kuwa mgombea udiwani, ametekwa hapa. Siza Kiheta diwani wa CCM. Kiongozi mjumbe wa mkutano mkuu, mmewahi kuwasikia hata wanalaani hilo tukio? Kurani tukutoa hata taarifa ya kinafiki, katibu mkuu wa CCM aseme tunalaani utekaji. Mmewahi kusikia hilo jambo? CCM anayosema kwamba ni tofauti na ya Mbowe ni ipi? Ni CCM hii ndio inayowateka wakina Mdude Nyagali? CCM inayomteka Beni Saanane kwa kuwa na mawazo tofauti? CCM iliyokuwepo hiyo anayoita ni CCM iliyokuwa inaweza kujibu hoja, sio CCM inayomkamata mpinzani mkuu Tundu Lissu na kumpa kesi ya uhaini. Hivi huyu kijana anaongea ujinga gani? Kwamba sisi eti wapinzani walikuwa wakina Mrema? Wakina Mrema walikuwa wanajibizana na hoja, sio kutekwa, sio kuuawa, sio kubandikiwa kesi. Wakina Mrema walifanya siasa na kina Msekwa. Wakina Mrema hawajafanya siasa na kina Makonda ambao tunajua, tuna imani na Marekani imesema wamefanyia watu, wamedhulumu maisha ya watu. Marekani imezungumza hivi. CCM haijafanya siasa na kina Abduli wa Samia Suluhu Hassan. Hey, anatuambia nini? Yeye amewekwa pale kama shati tu, anaelekezwa. CCM gani inayosubiri kuambiwa kafanye mkutano mjibu Heche? CCM ilikuwa na programu zake. CCM ya Mwalimu Nyerere iliandika kitabu kinaitwa Tujisahihishe. Kuna CCM hapo? Sasa hivi hatushindani na CCM. Kwa hiyo anaposema kwamba upinzani wa sasa tunashughulika na zama hizi na kila zama na kitabu chake. Sisi ndio toleo jipya la kushughulika na majambazi hao. Inajenga hoja, basi tungesema hiyo ni CCM, lakini hili genge ambalo limejivalisha nguo linateka watu, linaua watu, eti ndio anasema hakuna upinzani wa kushindana nao. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza. La pili, mahusiano yetu kama wananchi na hiyo inayoitwa serikali sio mahusiano ya kikatiba. Katiba yetu ibara ya 8 inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Mahusiano yetu na serikali yanapaswa kuwa kati ya mwananchi na serikali iliyowekwa madarakani na mwananchi. Kwa lugha nyingine, kati ya mwajiri na mwajiriwa. Narudia, mtegere muyemwerewe, mahusiano yetu na serikali yanapaswa kuwa kati ya mwananchi na serikali au kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa maana hiyo, mwananchi ndio mwajiri, serikali ndio mwajiriwa. Sasa mahusiano yakiwa kati ya mwajiri na mwajiriwa, nani anapaswa kuheshimiwa hapo?
Boss ambaye ni mwajiri, si ndio? Mwajiri mwenye duka ndiye anaheshimiwa na mtu aliye, kwa sababu bila wewe yeye hawezi kula, lakini wewe bila yeye wewe unakula. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo leo mahusiano yetu, serikali ya CCM chini ya huyu mama ni kama mahusiano kati ya mtumwa na mtwana. Tunaelewana vizuri? Wananchi wote nchi hii tumegeuka kuwa slaves, watumwa. Kwa kuna mahusiano kati ya slave na master na slave master. Hayo mahusiano lazima tuyaondoe. Mahusiano ambayo huwezi kusema chochote, mahusiano ambayo huwezi kuamini unachoamini, mahusiano ambayo huwezi kusafiri ukiwa na amani, mahusiano ambayo ukutuna kusuma acha uinonturika hivi nani ananisikia, mahusiano ambayo hujui kama utaamka kesho ukiwa salama au utakuwa umekufa. Hayo sio mahusiano ambayo tulipigania nchi hii tuwe nayo. Mahusiano ambayo ukikosoa serikali unaelewa wakati wowote utakuwa marehemu kwa kukosoa tu. Hivi ni wapi mtu amekuajiri kwenye duka lake alafu ukimkosoa akuue kwenye duka? Sana bora kukusikiliza. Sasa leo kwenye nchi hii viongozi wa serikali waliojiweka madarakani kwa kuua watu wengi, wakikosolewa tu unaanza kuwindwa, gari inasimama. Na leo kwenye nchi hii huwezi kujua ni wakati gani hao polisi wanageuka kuwa vibaka na majambazi na ni wakati gani wao ni polisi, kwa sababu unakutana na gari za polisi zimeweka namba ambazo sio gari za polisi. Nasema uongo? Namba za ajabu. Mimi nimekuwa nafuatiliwa kwa siku za hivi karibuni, nimesema zaidi ya mara nne. Nikiwa Mwanza, kuna gari imekuja nyumbani kwangu. Pale kwangu kuna CCTV, kuna ambazo nimeweka nyumbani kwangu kwenyewe na kuna ambazo nimeweka pembeni. Kuna CCTV nimenunua nzuri sana kama karamu, hata huioni, za kisasa, zimechukua mpaka sauti, na hata zingine napo hata kugalia. Kwa hiyo gari yangu kunatiga nanko gamba mara. Tunaelewana? Kwa zinapiga picha zinatuma kwenye seva. Kwa wamekuja pale, mtu anajifanya gari imepita ikaenda huko mbele ikarudi. Wakaja pale wakajifanya wanauliza si kwa nani, wameuliza nyumba ya kwanza, alafu wakauliza kwa Heche ni wapi, wakaonesha. Sasa mtu anayeuliza kwangu, si ina maana aje kwangu agonge? Sasa kwa nini uulize kwangu alafu baadaye ukishajua gari hili ikarudi nyuma ikapaangalia vizuri kama ni picha wakapiga, alafu wakaondoka. Tukachukua zile picha, ziko kwenye mitandao, si mmeziona? Tumefuatilia ile gari, ile gari inatoka ofisi ya RCO Mwanza, Bwana Yesaya, inatoka ofisi ya RCO, lakini ile gari ina namba ambazo sio za ile gari. Ile gari namba zake zimesajiliwa kama katapila, greda ya kulimia barabara. Kama watu wana nia njema, kwa nini uje kwangu na namba plate fake bandia? Kwa nini? Ili ukinifanyia tukio watu washindwe kupata ushahidi. Nawaambia hao watu hao, huwezi kunidhuru hivi hivi, yani mwache wewe ujinga kabisa. Bwana Yesaya, kama una shida na mimi niite, lakini usifikiri mimi ni kuku wako. Usifikiri hivyo. Kama una shida na mimi niite mchana. Alafu RPC anatoka anasema Heche aje kuripoti kwa kesi ya Ngedere unapelekea Nyali, utapata haki hapo. Kwa huyo RCO hajui kwamba huyo RPC hajui kwamba hiyo gari imetoka ofisi ya RCO. Tumefika Bariadi, Gari nyingine nilifuata Hilux, haya Land Cruiser hard top nyingine, sina gari gani, zote tunapiga picha, tukiziangalia zina number plate fake. Na sasa tunapiga picha mpaka watu waliomo ndani, tuna sura zao, na kwa wakati mwafaka tutazirelease kwa umma, umma ujue ni kina nani walikuwa wananifuatilia. Sasa wewe jiulize, kama una serikali ambayo huelewi ni wakati gani hao watu ni majambazi na ni wakati gani ni polisi wanaolinda raia, hiyo ni nchi kweli? Kwa sababu gari ya polisi inapaswa au kituo cha polisi kinapaswa kuwa kimbilio kwa wananchi. Ukipata matatizo wafike hapo waje kukusaidia. Lakini nani hapa ana amani ya kwenda kituo cha polisi akiwa na amani? Hawa polisi wanapita humu, wana mipini kwenye magari, wanavunja watu miguu. Ni sheria gani ya polisi inaruhusu kuvunja mtu mguu na mpini? Unakuta kijana anaendesha pikipiki, polisi wako kwenye gari, anampiga kwenye kichwa, anamuua. Vijana wengi tu wameuawa hapa na kwa kupigwa mipini na polisi. Je, tuliomba uhuru wa nchi hii ili polisi wetu wenyewe tunaowalipa watuue? Kwa nini gari ya polisi iwekewe namba ambazo haziwezi kusomeka? Wana nia gani? Sasa haya mambo yote ndugu zangu, haya ndio mambo tunataka kuyabadilisha, na tutayabadilisha kwa kupigania katiba. Kwa hiyo tuna ajenda mbili. Tuna ajenda ya kwanza, tunataka mwenyekiti wetu Tundu Lissu aachiwe bila masharti yoyote. Haya mambo yanayoleta si mazungumzo, hakuna mazungumzo tutakayofanya sisi na mtu yeyote bila Lissu kuwa nje. Kama kuna jambo lolote linaweza kuzungumzika kwetu, cha kwanza Lissu awe nje. Tunaelewana vizuri? Cha kwanza Lissu, hapo ndio tutakapojadili mambo mengine, kwa sababu Lissu amekamatwa bila makosa. La pili, tunataka vijana wetu wote waliokamatwa na kubambikiziwa kesi, wako 64, waachiwe, kwa sababu hakuna siku tutakimbia nchi yetu. Na ukimkamata Heche wanaongezeka Heche 20. Hapa wanachofanya wanazidi kuharibu. Iko hivi, kabla ya tarehe 29 kuna watu ambao walikuwa hawaungi mkono msimamo wetu wala hawako Chadema. Baada ya tarehe 29 wengi wametuunga mkono. Jiulize, ni watu tu, kwa sababu speed haina maana yoyote kama umepotea njia. Yaani uraia Isibania, so gari imeelekea Tarime, wewe unaongeza mwendo, unapotea zaidi. Kama unaenda Isibania na ukagundua umepotea njia, taunchule gari tachele Isibania uelekee Isibania. Kwa hiyo spidi haina maana. Yaani spidi ni ujinga kama umepotea njia. Wewe umepotea njia alafu unaongeza mwendo, si unapotea zaidi? Unayaharibukum. Kwa hiyo kuna watu ambao, kwa mfano, mama yake Humphrey Polepole, kijana wake alikuwa katibu mwenezi wa CCM, yeye alikuwa balozi wa CCM. Kwa vyovyote vile yule mama lazima alikuwa anaunga kijana wake mkono. Hivi kweli unawaza kwamba mama yangu anaweza asiniunge mkono mimi? Haiwezekani. Kwa hiyo familia ya kwao Polepole ilikuwa inaunga mkono CCM. Kwa hiyo ni kura zilikuwa za wazi za Samia, na ni watu walikuwa wanaunga mkono Samia na chama chao. Sasa leo yule mama kijana wake amepotea, ametekwa, sio ameuawa. Yule mama anaunga mkono CCM. Kwa hiyo watu waliokuwa CCM wamemebuka, wamekuja. Haya, umepunguza maadui, umeongeza maadui. Watu waliouawa ndugu zao Gazeti la The Sun la Uingereza liandika watu 10,000. Watu elfu, kama kweli gazeti la The Sun lilisema watu 10,000, piga kwamba kila familia hapo ina watu wanne wanne. Acha kwamba familia sasa ina mjomba, shangazi, mtoto wa binamu, weka tu watu wanne, mke, mume na watoto wawili. Hao ni watu 40,000 ambao wana malalamiko, ambao wamechukia tayari serikali. Ongeza hapo mama mdogo mmoja, mjomba wako, shangazi yako, bibi yako, hao ni watu wangapi? Zaidi ya watu 200,000 300,000 umewapoteza. Wote Watanzania ambao hawataki dhuluma, na nature ya binadamu hataki kuona mtu anaonewa. Sasa ukiwa na akili timamu kama kiongozi, unachofanya ni nini? Unarudi unasema, jamani, tumekosea, naomba tusameheane, sisi ni binadamu. Nimeona sasa, sikujua kama haya mambo ni mabaya kiasi hiki. Tumia lugha yoyote. Mimi naomba kwanza familia zote ambazo zilipoteza ndugu, wengine wamebaki walemavu, wengine si nini, wote tutalipa fidia. Huwezi kumrudisha yule mtu aliyekufa, sio? Lakini kuonesha unajali, tutalipa. Kama kuna watoto walikuwa wanasoma, baba zao wamepotea, au wengine wamekuwa, kuna waliokuwa walemavu hao hatujahesabu, mtu amekatwa miguu yote, kuna binti amepigwa risasi amepooza, yuko Arusha, wengi ambao wameharibikiwa kabisa maisha. Hawa tutawatafutia namna ya wao kuishi. Kama kuna familia zilikuwa zinawategemea, tutatengeneza mazingira hizo familia ziishi. Cha pili, tunaondoa kesi zote za watu waliobambikiwa. Cha tatu, tunaandika katiba tuanze upya ili haya mambo yasije yakajirudia tena. Nani angeleta fujo hapa tena? Nani angesema nini? Mtu ameshasema naomba msamaha, nisameheni. Mtu akishasema nisamehe, sasa unaweza kufanya nini zaidi ya hapo? Mtu akishasema nisamehe, nimegundua, nimetambua, utasema nini zaidi ya hapo? Kama binadamu inabidi ufanye nini? Lakini watu wameuawa, watu bado unakuja tena unakamata watu unawapa kesi za ugaidi. Alafu wewe huyo huyo unakamata watu unawapa kesi za ugaidi, unawaambia wawekezaji waje kuwekeza kwenye nchi ambayo wewe unatangaza kuna magaidi. Yaani unategemea Aliko Dangote achukue refinery yake ya dola bilioni 2 ambazo ni trilioni 3 aje kuweka kwenye nchi ambayo unasema kuna ugaidi. Inawezekana hiyo? Labda wawekezaji wa nyanya, wawekezaji wa a serious investor, mtu serious ana mtaji wake, anataka faida, ambaye anaweza kuja kukupa ajira akakubadilishia nchi. Hawezi kuja kuwekeza kwenye nchi ambayo serikali inasema kuna ugaidi. Hawezi. Unasema kuna ugaidi, unawaambia watu tunajenga viwanja, karibuni Tanzania mje kwenye AFCON. Au magaidi wakijilipua na wao, unawahakikishiaje ulinzi huu? Unawaambia watu kuna ugaidi, alafu unaita wazungu waje kutalii hapo. Wazungu, mzungu anayependa maisha yake kuliko kitu chochote, mzungu. Wazungu walishafanikiwa. Furaha yake mtu aona kulala njaa. Kama una uwezo, serikali inawajengea majumba ya kukaa. Kuna serikali inakupa kitu kinaitwa hardship allowance. Yaani kwa wale ambao hawana kazi, hawana nini, serikali inawalipa mshahara kila mwezi, inaitwa hardship allowance. Na hiyo hardship allowance hapa ni mshahara labda wa madaktari wa Tanzania, ndio mtu anapewa ambaye hana kazi. Ulaya watu wanafanya kazi, serikali inakupangia kwamba utafanya kazi miezi mingapi na lazima uchukue likizo ukapumzike, kwa sababu duniani hapa mchungaji, hapa duniani ni kula raha. Mungu ametuweka hapa, tusio tunawaambia watu katika duniani hapa tupo kwa Raha. Raha. Fanya kazi, lala pazuri, kula raha. Ndio kazi ya dunia. Mungu wetu, Baba yetu ndio tajiri, ametupa utajiri tukae kwa raha. Mambo haya kutuambia eti tukae kwa shida tuende kwa mbinguni. Duniani ni kula raha. Mbinguni huko hatujui kuna nini huko. Hapa tumeshaona raha, tumeona gari nzuri, tumeona nyumba nzuri, tumeona matibabu mazuri hapa. Tumeshaviona hivi. Haya mbinguni tunaambiwa, tunalazimika kuamini, lakini hatuyajui. Ametokomano ndio mazuri, tule hapa kwanza. Naelewana vizuri? Wazungu ndio maana anafanya kazi kule, baadaye unafanya kazi, una save, unakuja kula starehe, unakuja huku Serengeti. Si mnaona hapo anapita na magari, anaenda anachukua hoteli na familia yake, wanaogelea, wanafanya nini, ana refresh mwili unakuwa sawa sawa, anarudi tena kwenye kazi. Wiki ibanga mwaka tena hivyo hivyo. Sasa mzungu ambaye anakula raha hizo, leo yuko Tanzania, kesho kitu ataenda Kenya, siku nyingine atakuwa Dubai. Kila mwaka anapanga, mwaka huu ni Brazil, mwaka unaokuja ni Mexico, mwaka unaokuja Tanzania na Kenya. Alafu mlete kwenye nchi, unamwambia kuna magaidi, aje hana uhakika kwamba hapo nitakuwa salama. Hakuna mzungu wa hivyo. Sasa wewe mwenyewe unatangaza hivi, alafu unafanya vitendo tofauti. Sasa mimi nikasema, jamani, nyie mnasema eti kuna magaidi alafu mnaita watu. Nikaona wajinga wajinga wanasema, huyu anatutangaza vibaya. Hivi mimi na wao wanaokamata watu na kuwapa kesi za uongo, nani anachafua nchi? Yaani hao si wakoje hao? Baba kiaba kali kigusu. Mgusu ya mono. Mgusu ya mono. Mumanyiro abakungu b'ikigusu kino bagokora. Umugusu utire taye mwana wasake wa ngo usiri buye sokine wagukura mukono. Wale wa nje pale, wale wa nje uyo raita gari ko mukungu uyo itiro moyo, kumbe ni wakuito musasha. Sisi hatutaki huo mchezo. Omusasha akira ne banga ngangiri aratuna ko gete usi ile wangu kine bukete ba tara ko gete. Sana kwa baba. Sasa wewe ukitaka kutuua humu, lazima tupige kelele majirani wajue. Na sisi tutapiga kelele. Tote bigituli. Hiyo kelele tunapiga kweli kweli. Wakitugusa tu. Barua imeenda UN, imeenda UNHCR. Kila na tuna vijana wazuri. Lugha imekaa pale Kifaransa, Kiingereza, dakika moja imeandikwa kwa Kifaransa, kwa Kiingereza, wapi? Peleka FIFA, peleka CAF, peleka huko, peleka. Kila mtu ajue kwamba kuna ujinga. Huwezi kutuua sisi humu kimya kimya humu. Hakuna kufa kimya kimya. Tunaelewana vizuri? Hakuna kufa, tutakufa na kelele. Tunaelewana vizuri? Kelele. Kelele. Kuna kutuua kimya kimya hapa. Oh, wanatangaza nchi vibaya. Sisi wakati nyie ndio mnateka watu, mnakamata watu, mnawapa kesi za watu. Sisi na nyie nani anatangaza nchi vibaya? Jambo la mwisho tumesema kuhusu Lissu. Jambo la mwisho, tunataka katiba mpya. Sasa kuna mambo yamekuwa yakizungumzwa kwamba sijui kuna vituko nchi hii, si Chadema haitaki mazungumzo, si nini, si nini, na wengine wana mazungumzo. Mazungumzo ya aina yoyote yakiacha Chadema nje, mazungumzo ya aina yoyote kwenye nchi hii bila Chadema Hakuna mazungumzo hapo. Tusidanganyane. Si huu ujinga ndio walifanya hapo, wakaita vile vyama vya mfukoni kwamba wanaenda kwenye uchaguzi. Si ni ujinga huu? Wakaenda na vyama, unachukua chama kinaitwa sui AFP, chama ambacho hata mke wa huyo mwenyekiti ni mtu wa Chadema. Chama kina watu wawili, chama cha mfukoni, briefcase. Ukiacha Chadema nje, umeacha robo tatu ya watu wa nchi nje. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Sasa sisi tuende kwenye hatuwezi kwenda kwenye mazungumzo kwa blackmail. Yaani iko hivi, hicho kinachoitwa maridhiano ni kama wewe umemshika, yani mimi nimshike mlimi na mke wangu anatembea naye, mfano tu, najua hawezi muitere. Tunaelewana vizuri? Nimkute mlimi anatembea na alafu mlimi ananizidi nguvu, alafu aanze kunipiga mimi, kwa nini nimemfumania? Na mimi ananilazimisha nimuombe msamaha kwa kumfumania. Kweli kweli mukuli nagakorovo kandi mwe tukokea umukwera hata kama no mukero tokorekera ingumi yo baba igapae muhaji. Tunaelewana vizuri? Hiyo haikubaliki. Yaani wewe umetunyang'anya uchaguzi, mmeua watu, umeweka mwenyekiti wetu ndani, alafu badala wewe ndio uoneshe remorse kwamba kuna makosa, wewe tena ndio unatushinikiza, unatuita sisi wabaya. Ubaya wetu ni nini? Kusema uchaguzi uwe huru na haki. Hivi mnanielewa vizuri? Mkunielewa mwalimu? Ubaya wetu ni upi? Sisi tunataka kama kutakuwa na mazungumzo, kwanza awepo mediator, mtu kati, kama Kenya ilivyofanyika. Mazungumzo ya Raila na Kibaki hayakuendeshwa na watu wawili hao, hata eminent people wengine walitoka Tanzania. Alikuwepo Kofi Annan, alikuwepo Mkapa, na wakati fulani hata Kikwete alienda. Alafu yule mzee ni mtu wa ajabu sana, mzee Kikwete mtu wa ajabu sana. Kuna mzee mmoja ambaye ni rais mstaafu ameniambia wamekutana naye kwenye vikao vya Umoja wa Afrika. Yule mzee anazungumza kuhusu mambo ya Sudani, kana kwamba hakuna kitu kimetokea Tanzania. Yaani Kikwete wao wanapenda Sudani kuliko Watanzania waliouawa hapo kwa kuchinjwa. Kama sio unafiki ni nini? Kama haya mambo yanaisha, yaishe kwa ukweli. Uongo kweli? Huwezi kushika watu alafu unachukua eti vibaraka, unawapa pesa, unaambia sio wafanye kampeni dhidi ya John Heche. Mimi najali hayo. Mimi niko kwenye ukweli na ukweli nitausimamia mpaka dakika yangu ya mwisho hapa duniani. Siwezi kuyield, iwe kwa vitisho, iwe kwa rushwa, iwe kwa, siwezi kuyield. Tunataka ukweli. Mambo haya yataisha kwa ukweli tu. Mwenyekiti wetu atoke ndani. Kwanza unakamata mtu unamweka ndani moyoni mwako kabisa, na unaenda si kanisani, unaenda msikitini, unajua kabisa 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 kwamba huyu mtu namuonea sio kweli. Unawezaje hata kwenda ukalala ukasinzia? Watoto wake wanalia, mke wake Analia, ndugu zake wanalia, mtu ambaye unajua kwamba kila miezi mitatu alikuwa anaenda kuangaliwa. Sasa Lissu alikuwa anatembea mle gerezani anazunguka mara 50. Sasa hivi hawezi kuzunguka zaidi ya mara 20 kwa sababu hii nyonga inaleta maumivu makali sana. Hivi huyu mzee mmemshikilia, ikimtokea kitu kibaya mtawaambiaje wa Tanzania? Na hii nchi, yaani bora angekuwa na hilo kosa sasa, mwaka mmoja na miezi 4 umemweka mtu ndani kwa uongo, basi umeiba uchaguzi uliokuwa unataka. Kwa nini usimwachie? Kama hamtaki vyama vingi, futa hivi vyama. Unaita watu hapo vyama vya briefcase, wanasema tunaweza kuendelea bila Chadema, kwamba wanaenda kuliziana. Sasa kwanza hapo swali la akili tu, hivyo vyama si vilikuwa kwenye uchaguzi? Si vilisema uchaguzi ulikuwa huru na haki? Sasa unaridhiana nao nini sasa, wakati wao walikubali kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki? Sasa mnaridhiana nini? Hivi mnaelewa? Hivi vyama si vilisema kile vikampongeza kwa ushindi, si ndio? Sasa wanaridhiana navyo nini sasa? Kwa sababu hivyo vyama vilisema process ilikuwa nzuri, uchaguzi ulikuwa mzuri, kila kitu kilienda vizuri, wakampongeza. Sasa unataka kuridhiana nini? We are not fools bana, sisi sio wajinga. Please, Watanzania sio wajinga. Tunataka haya mambo yafike mwisho, kila mtu akae kwa amani. Tolele wanabu. Kwa hiyo mambo yangu ni hayo. Ninawashukuru kwa kuja. Nendeni mkajenge chama. Nendeni mkafanye nini? Mambo mengine tutazungumza kwenye mkutano wa hadhara. Nendeni mkajenge chama. Taya mjenge chama. Wacheni maneno maneno. Nenda mjenge chama. Na wote kabla hatujatoka hapa, changieni chama. Shilingi 1000. Mimi wano ararusha 1000 na rakwa. Mbaya kitoa 1000 atakufa. Atashindwa kabisa hata kula leo. Tanga mbekura agira ushukuru mutibu bebe. Ose.